Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen siku ya leo, ikiwa siku ya jana tu bwana, Dar es Salaam Young Africans waliondoka kwa ushindi wa goli 3-1. Walikuwa wanakipiga dhidi ya TP Mazembe. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba mchezo wa jana bwana, Yanga waliibuka kidedea. Sasa leo macho yalikuwa yamegeuka moja kwa moja kwenda kwa wataalam vijana kutoka Msimbazi. Nazungumzia klabu ya Simba Sports Club. Ni kwamba leo bwana ilikuwa ni siku yao, walikuwa wanakipiga bwana na Waarabu, na ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wametulia wakitaka kuona kwamba nini ambacho kitatokea. Je, Simba ataibuka kidedea au atapigwa na Mwarabu? Lakini mambo jinsi yalivyo bwana ni kwamba timu ya Simba bwana leo wameibuka kidedea kwa ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limepatikana kipindi cha kwanza kabisa. Bwana ni kwamba mnamo dakika 34 ni kwamba mpaka wanaenda kwenye mapumziko Simba ilikuwa ikiongoza wakiwa wametoka kifua mbele, na goli hilo limedumu mpaka mwishoni kabisa mwa mchezo huo ambao walikuwa wanacheza na Sfaxien. Hii ni timu ya Uarabuni. So bwana, mambo yalikuwa ni mazuri sana kwa klabu ya Simba. Pointi tatu zimekwenda kwa mnyama bwana dhidi ya Sfaxien. Hii ni timu ya Uarabuni ambapo wanaondolewa rasmi kwenye kinyang'anyiro cha kwenda robo fainali. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Simba wamemknockout mtu, na by the way Simba wako vizuri bwana, wako na pointi 9. Unaelewa eh? Kwa msimamo wa grupu A ni kwamba Simba inaongoza grupu ikiwa imecheza tayari michezo minne tayari ikiwa na pointi 9, ikiwa inafuatwa na Bravos ambayo yenyewe ina pointi 3, imecheza michezo mitatu ikiwa na pointi 6, Simba na 9 actually. Alafu kuna Constantina, hii imecheza michezo mitatu na yenyewe ikiwa na pointi 6. Lakini pia kuna hiyo timu ambayo wamecheza leo na Simba ya Kiarabu, yenyewe bwana imecheza michezo minne na ina pointi 0. Kwa hiyo wamekuwa knocked out. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wadau wa Simba kama unavyoelewa kwamba ni watu wa mbwembwe sana bwana. Wana Simba wana mbwembwe, wana maneno mengi ya shombo, na leo huko mitandaoni bwana, maneno ya shombo ndo kitu ambacho kimekuwa kiki trend zaidi baada ya Simba kupata ushindi huo wa goli 1-0, ambapo kwa mfano kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya page wamekuja wameripoti vitu tofauti tofauti. Kwa mfano kuna page hapo ameandika kwamba raha ya ushindi wa CAF umtwange Mwarabu. Umeona bwana maneno ya Simba. Lakini pia vile vile kuna maneno mengine ambayo yamekuwa yakitrend, wanasema kwamba ni kipigo hadi waseme wao ni Wapemba au ni Waarabu. Haya, maneno mengine ni kwamba wanasema kwamba bwana walikuwa Waarabu, mechi imeisha, wamekuwa Wambulu. Kuna msemo mwingine huu hapa wanasema kwamba bwana watu wamempiga Mwarabu na hawaendi dukani kwa mtu. Umeona bwana, wameandika hivyo. So alafu pia kuna msemo mwingine baada ya msimamo wa baada ya Simba kushinda, kuna msemo umejitokeza, watu wanasema kwamba raha ya kufunga bao likupeleke kileleni. Hiyo ni kwa sababu Simba wameshinda leo goli 1 na wapo kileleni katika kundi A. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ndio maana nakwambia kwamba mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli. Goli limefungwa na Jean Charles Ahoua mnamo dakika 34 kama nilivyokuambia, mchezaji kutoka usajili kutoka nje, na unaonyesha kwamba umekuwa na manufaa makubwa sana kwa klabu ya Simba. Lakini nataka nikupe kikosi chapchapu jinsi mambo yalivyo. Ile starting 11 ilikuwa ni Kamara, alafu kulikuwa kuna Ngoma Ahoua ambaye ameweka goli leo wavuni, alafu kulikuwa kuna Kapombe, Ateba, Hamza Hussein kama team captain, Che Malone, alafu kulikuwa kuna Kagoma, Mpanzu na Kibu Dennis Prosper. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comments ambazo zimejitokeza kutoka kwa wana Simba baada tu ya ushindi wa goli 1-0. Wenyewe watu wa Yanga sasa hivi wanasema kwamba huo ni ushindi mwepesi kabisa, sio sawa na goli tatu ambazo Yanga jana walishindilia TP Mazembe, lakini still bado ni ushindi. Na wenyewe pia Simba wanajitamba kwa sababu kwanza kabisa wako kileleni, lakini pia wamemfunga Mwarabu.
Umeona bwana eh? Mambo hayo. Sasa kuna mdau hapa amekuja amesema kwamba bwana Simba wao ni kileleni tu. Kwa sababu bwana admin ongeza sauti, kuna chula mmoja hasikii vizuri huku. Kwa sababu bwana na hapo nyuma hatuna zana yoyote. Kwa sababu bwana sio bao tatu alafu hufiki kileleni. Bwana unakojoa mkojo mkavu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana mnyama anaongoza kundi hadi mwisho, subiri nimuone. Kwa sababu bwana hili baridi linatuua. Kwa sababu bwana jamani, huku jua kama baridi, huku jua lakini baridi ni kali. Kwa sababu bwana kimataifa tunaongoza kundi na ligi ya ndani pia tunaongoza msimamo. Wana Simba hao wanajitamba. Kuna mtu mwingine anasema bwana piga kichwa admini, sikufundishi tena. Kwa mtu anaweza kwamba bwana kiukweli mnanikosha sana wana Simba. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana kiukweli tumeshinda na hatununui ngao hata. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana leo natoa yote. Okay. Kwa mtu anasema kwamba admin ukorofi tu, najua umeandika caption za kuwakera watu wa Yanga. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kuna watu bwana wakitaka kusema Simba mbovu wanakumbuka kuwa ligi kuu tunaongoza na makundi nayo pia huku tunaongoza. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana unapiga goli moja mtu analia, sio unapiga goli tatu alafu mtu anachati. Kwa mtu ameandika hivyo. So in short ni kwamba wana Simba bwana wanatamba sana. Kwa kifupi tu tunaweza kusema hivyo kwamba wana Simba wanatamba kwa ushindi wao wa goli moja leo mapema kabisa mnamo dakika 34 ni kwamba wamejipatia goli hilo. Haya, kuna mtu hapa anaitwa Alex anasema kwamba bwana wa Tanzania tuwe na uzalendo ndugu zangu, sioni sababu tusiwaunge mkono ndugu zetu wa damu kabisa. Kwa niaba ya wanayanga wote hapa mtaani kwangu, mtaa wa Sunawari, nawatakia ushindi mnono majirani zetu wa Tunisia. Mambo hayo. Haya, kuna watu kumbe walikuwa wameisha, wakati mechi inaendelea watu wa Yanga walikuwa wanaombea Simba ikaangwe, lakini mambo hayajawa hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kusema tu kwamba siku ya leo bwana imekuwa ni siku njema sana kwa Simba kwa baada ya kupata goli la awali kabisa mapema kabisa, sio kama vile ambavyo watu walivyokuwa wamezoea kwamba dakika za jioni ndio uwaga wachezaji wanakuwa na machachari na kufunga goli, lakini this time around kwa upande wa Simba bwana, mapema kabisa dakika 34 wakawa tayari wameshachafua ubao na goli hilo limedumu mpaka mwishoni mwa mchezo. Na kikubwa zaidi ni kwamba Simba walikuwa wako ugenini, na kama ulivyoona ni kwamba kulikuwa uwanja ulikuwa mweupe kwa sababu ya zile fitna za mashabiki. Kwa hiyo uwanja ulikuwa mweupe kabisa, which ni kitu cha heri sana. Kwa hiyo Simba wamecheza mechi ile kwa utulivu, nadhani hawajakutana na changamoto yoyote ile kama tunavyoelewaga Waarabu wazee wa fitna. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.